Siwezi ninapokwenda kule, lakini moyoni sikumwambia mama. Nikasema kwa kuwa mimi nikifika kule ugonjwa wangu sisemi.
Wakati unaanza miaka miwili iliyopita.
Haya ni miaka mingi sana, maanake yote makanisa nimefungua mengi sana,
Ndio. Wewe hapo.
lakini na huku naumwa tena, naumwa sana sana, lakini wananiambia twende tu, basi tunakwenda.
Ndio. Ulikuwa unaenda kufungua makanisa.
Tena nimefungua mengi sana, yanatimia kama 8 hivi. Na
Wanaita church plantation. Ndio.
basi nilipokuja hapa nikafika, sikumwambia kwamba mimi bwana naumwa, nikamwambia bwana mimi nina matatizo na watoto wangu. Ambia haya. Nikasema huyu mimi nitamzuia tu, mbona yule mama alikuwa naumwa na alikwenda kumgusa Bwana Yesu na yeye akapona. Basi na mimi nikasema hamna shida, na roho yangu ilikuwa inafurahi sana. Basi nilipofika pale kwa kweli nikamwelezea na yeye akakuelezea, lakini alinipa mpenyo tu kidogo tu. Nikaja nikamguza, nikaona pale pale ikawa kimya, hamna kitu, kila nikifanya hivi
Yaani ulimgusa tu mtumishi wa Bwana. Tatizo lako ambalo limekusumbua miaka mingi likaenda.
ikaenda.
Nakumbuka miaka miwili nilipiga kikumbo kwenye mlango. Kumbe ilikuwa ni yako ndio hiyo. Kwa hiyo umepona.
Basi sasa hivi nimepona, wala sina shida.
Sawa. Mungu akubariki sana. Kweli kuna maana ya kumchezea Yesu sana. Usimchoshe bwana, mwache sasa hivi apumzike. Mungu akubariki. Wewe una miaka mingapi sasa hivi baba? Na miaka mingapi?
Mimi na miaka 81.
Saluti. Bibi, lazisi wako na miaka mingapi?
Mimi na miaka 71.
Cheki walivyochaguana, different two, yani tofauti ni miaka 10 ili respect iwepo. Haleluya. Mnapendana sana?
Sana.
Sana sana.
Kweli?
Tena usiseme
Mna miaka mingapi kwenye nani ndoa yenu?
Ndoa ni miaka mingi kwa sababu tuna watoto 9.
Yaani watoto. Sikilizeni ambao mnataka na kuolewa na kuoana. Kama ni sehemu mnataka kuotesha mbegu ya ndoa yako pale. So usitoe sadaka, utoe sadaka, lakini kama unataka ndo kipindi kile unataka kwenda kuolewa, watafute hao wazee kisiri, waambie naombeni mniombee ili ndoa ikasimama. Tunaotesha vitu kwenye sehemu ambayo babu unahisi miaka mingapi kwenye ndoa?
kwenye ndoa miaka mingi sana. Tuseme wakati huo tuseme
Miaka utakumbuka miaka inaenda kwenye 40.
sijakumbuka tena sana, kwenye 40 hivi
Kwenye 40
Kwa sababu watoto wetu wote wana watoto, afu wao waliozaa watoto, watoto nao wana wajukuu.
una wajukuu na vitukuu.
Mimi na vitukuu.
Unalima bado? Bado unalima?
Bado nalima
Na babu?
wote.
Kabisa mnalima?
kabisa. Wewe siku moja Mungu akupe kibali ufike pale nyumbani.
Nimechoka. Nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe umri wenye afya na wenye upendo kama wa mabibi. Nilisema hivi, watu ambao nimeruhusu kanisani, hawa ndio tunawaitaga wazee. Sio wazee wa kanisa, wazee. Tunapowatagua watu wazee kanisani, maana yake hao wanastahili kuitwa wazee. Hao ndio wanastahili kutunzwa. Kwa hiyo ina maana kama una bibi nyumbani kwako na babu, hao hapo. Kuna kitu Mungu amekupa, waletee. Sijui una nini, wewe pita tu wape. Usitake hata kunionyesha mimi. Wape tu. Unataka unga, wape. Sijui unataka mchele, wape. Umepanda mbegu. Hao hapo hapo kila siku. Tena leo hao wazee wanastahili kukaa sehemu ambapo pana mna mapenda hapo sana. Niwahamishe. Niwapeleke peleke mbele huku.
Unapopenda wewe, lakini hapana.
Ninavyopenda mimi.
Sasa siku zinazokuja hapa hapana, ngoja. Hawapendi kurupushana. Siku zinazokuja mzee utakuwa unakaa hapo na hapo. Hapo ndo kwenu. Sawa eh? Kae hapo ili niwaone vizuri. Haleluya.